Turudi hapa. Qala wa sam'uhu wa basaruhu salamun min kulli ma yatakhayyaluhu mushabbihun au yataqawwaluhu mu'attilun. Kusikia kwake, kuona kwake kumesalimika na kila kinachopita katika fikra ya yule anayefananisha au kile anachokizua na kukizungumza anayekanusha sifa zake. Wa muwalatuhu liawliyaihi, na kule kuwapenda kwake vipenzi vyake mawali wake. Salamun min an takuna an dhullin kama yuwali almakhluq almakhluq, ni kinyuna, ni kumesalimika kutokamana na kujidhalilisha kwake kama anavyompenda kiumbe kiumbe mwenzake. Kiumbe azampenda kiumbe mwenzake sababu ya udhaifu wake. Bal hiya muwalatu rahmatin wa khairin wa ihsanin wa bir, bali Allah akimpenda mja wake ampenda kwa rehma zake na kumfanyia wema. Kama qala wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk. Asema sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, asiyekuwa na mtoto wala hana mshirika katika ufalme wake. Walam yakul lahu waliyun, ankataa hivyo, asema minadhulli, kwa hakukataa kuwa ana vipenzi vyake, anao, lakini si kwa udhalilifu, si kwa kuwa ni mpweke ahitaji kuwa na wenzake, bali ni kwa ihsan. Falam yanfi an yakuna lahu waliyun mutlaqan, Allah hakukanusha moja kwa moja kuwa ana vipenzi vyake, bal nafa an yakuna lahu waliyun minadhulli. Alichokikataa hapa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala si ati ana vipenzi vyake kwa sababu ya udhalilifu, la, bali yeye ndiye anayewafanyia wema wale. Wakadhalika mahabbatuhu limuhibbihi wa awliyaihi salamun min awaridhi mahabbati almakhluq lilmakhluqi min kauniha mahabbata hajatin ilayhi au tamalluqin lahu au intifa'in biqurbihi. Kadhalika mahaba yake kuwapenda wale anaowapenda katika waja wake kumesalimika na vile vinavyojitokeza katika mahaba ya kiumbe na kiumbe mwenzake. Kiumbe akimpenda kiumbe mwenzake, huwa mahaba yake ni kwa kuwa amuhitajia yule mtu, ama ajipendekeza kwake, ama anufaika kuwa karibu na yeye. Yawezekana kwa yote haya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote katika haya. Wasalamu mimma yataqawwaluhu almu'attiluna fiha, na kadhalika katika kule Allah kupenda kumesalimika kutokamana na kile wanachokizua wale wanaokanusha, sababu mu'attil ni wale wanaokataa sifa za Allah, wao hawathibitishi sifa ya mahaba, sema Allah hapendi, sababu tukisema hapenda tutakuwa tunamfananisha, yani hivyo. Kwa Allah amesalimika na yale mahaba yanayofanana na vipi na viumbe. Wakadhalika ma adhafahu ila nafsihi min al-yadi wal-wajhi fa innahu salamun amma yatakhayalu mushabbihun au yataqawwaluhu mu'attilun. Ibn Qayyim akaendelea kusema kadhalika kunasibisha kwa nafsi yake kuwa na mkono, kuwa na uso, kumesalimika kutokamana na kile kinachopita katika akili ya yule anayefananisha au kile anachokizua yule anayekanusha. Thumma khatama rahimahullah hadha at-taqrir al-wafi biqawlihi, khitimisha hii bayana yake akasema fata'ammal kayfa tadhammana ismuhu as-salam kullama nuzziha anhu tabaraka wa ta'ala. Hebu tizama uzingatie vipi hili jina la as-salam limekusanya ndani yake kila alichojitakasa nacho Allah subhanahu wa ta'ala au alichotakaswa nacho Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kam mimman hafidha hadha al-ism la yadri ma tadhammanahu min hadhihi al-asrar wal maani, na ni wangapi katika wale wanaohifadhi jina hili lakini hawafahamu hizi siri zilizoko ndani ya hili jina na yale maana yaliyoko ndani yake. Qala wa min dalaili hadha al-ism annahu tabaraka wa ta'ala dhu salam ay al-musallimu ala ibadihi. Allah ni mwenye salamu, yani anayewasalimu waja wake. Fahuwa al-musallimu ala rusulihi wa anbiyaihi alayhim salatu Allah wa salamuhu, yeye ndiye aliyewasalimu mitume wake na kadhalika kuwasalimu waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala wafanyia waja wake liimanihim wa kamali ubudiyatihim wa qiyamihim bilbalagh almubin, wasalimu mitume wake kwa sababu ya imani zao na ukamilifu wa kule kuwa wao ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kamilifu na kusimamia jambo la kufikisha ujumbe wake waziwazi. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu An-Naml, qulil hamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Sema alhamdulillah, kuhimidiwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na amani ishuke juu ya waja wake aliyowateua, kwa akawasalimu mitume wake. Waqala ta'ala salamun ala nuhin fil alamin, salimu Nuh alayhi salatu wassalam, amani ishuke juu ya Nuh katika walimwengu, katika mitume wake. وقال تعالى سلام على إبراهيم، وقال تعالى سلام على موسى وهارون، وقال تعالى سلام على إلياسين والمسلم على عباده وأوليائه في جنات النعيم. Na ndiye atakayewasalimu waja wake wakiwa katika pepo yake wakineemeka. Qala ta'ala tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam. Haya ndiyo maamkuzi ya watu wa peponi siku watakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa maamkuzi yao ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni salamu, sababu pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ni amani tupu, ndani yake ni amani tupu. Salamun qawlan min rabbir rahim, tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam. Haya ndiyo maamkuzi yao siku ya kukutana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni salama tu. وقال تعالى خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. Haya ndiyo maamkizi ya watu wa peponi. وقال تعالى سلام قولا من رب رحيم. Maamkuzi ya watu wa peponi itakuwa ni salamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وجعل تبارك وتعالى جنته دار السلام لعباده من الموت والأسقام والأحزان والآلام والهموم وغير ذلك من الآفات. Na Allah akajalia pepo yake ni nyumba ya amani kwa waja wake kutokamana na mauti, maradhi, huzuni, dhiki. Ama hapa duniani, usalimiki baba. Utapata dhiki, utapata huzuni, mabalaa mbalimbali utakutana nayo katika hii dunia. Si pepo hii, hii si pepo, hii ni dunia. Sababu lao kama kungelikuwa na mtu moja kwa moja astarehe tu katika hii dunia, hapatwi na dhiki ya aina yoyote, wangeharibika hao waja. Lakini Allah kwa rehema zake akaweka katika ulimwengu kuna mitihani ili urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama peponi kule hakuna dhiki kabisa, kuna dhiki wala nini. Hapa hata ukienda mlimani ukaishi peke yako kule, kuna nyoka atatokea huko, sifikiri usalimika. Anachoka na watu bwana, kila nikikutana na wao antia dhiki, wacha nikaishi vipingo. Nenda nenda huko. Ukiishi hivyo mwana agrabu huyo atokea scorpion. Hantokea wapi huko huko? Hakuishi huku duniani dhiki, ndivyo ilivyo, ndio dunia ilivyo. Wallahi dhiki haishi duniani. Kama si mtu atakuudhi, utaudhiwa na kitu chochote. Mara tu huko huko uliko mpatwa na homa, kwani ndo usalimika? Mpatwa na homa, mbu pia waja huko. Sasa kuna anikumbusha, kuna bwana mmoja, tuko juu ya ndege tusafiri, mara kaona nzi. Sasa niuliza, nzi pia huku wako? Niuliza mimi, nzi huku pia wako? Yani yeye anaona huku Afrika kwetu peke yake ndio kwenye nzi. Kaambia kwa nini bwana? Sema alhamdulillah. Yuko serious yeye fanya mzaha, sema alhamdulillah, kumbe kila mahali nzi wako eh? Wako kila mahali. Hata ukienda wapi. Hakuna mahali utasalimika wewe. Nenda utakako kwenda. Si dunia. Kwenye amani ni mahali pamoja peke yake ambapo utapata amani isiyokuwa na aina yoyote ya udhia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ifanyie kazi hiyo, utakaa na amani kabisa, raha kabisa, hakuna dhiki ya aina yoyote. Ama hapa duniani hiyo nyumba ya peponi Allah sema lahum darus salami inda rabbihim, wa qala ta'ala wallahu yad'u ila daris salam. Allah walinganie nyinyi ili muingie katika jumba la amani ambao ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ja'alna min ahli aljanna. وجعل تبارك وتعالى إفشاء هذا الاسم في الدنيا سببا لدخول دار السلام في الآخرة. كذلك الله akajalia kueneza hili neno salamu katika huu ulimwengu Ni sababu ya kuingia katika hiyo nyumba ya amani kesho akhira. Qala sallallahu alayhi wasallam, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtaingia peponi nyinyi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabbu, na imani yenu haitakamilika mpaka mpendane kwa ajili ya Allah. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nisiwaelekezeni katika jambo mkilifanya mtapendana? Afshu salama bainakum, enezeni salamu na amani baina yenu. Afshu salama bainakum, enezeni salamu baina yenu, salimianeni bwana, yaleta mahaba baina ya watu. Si watembea wewe una hasira tu. Naambia juzi tulitaja kwenye darasa ya tafsir nafikiri, au tulivyozungumza, wa idha huyitum bitahiyatin, kuna baadhi ya watu wakitembea yeye mabarabarani uweza kufikiria unamuudhi. Salamu alaykum, kuangalia nini baba, kunani asubuhi? Na hiyo salamu akikuitikia pia kwa salamu, utafikiri jibu la bweka shekh. Nini umfanywaje? Na pengine hana chochote. Basi tabia hii si nzuri, si sawa, hii si tabia nzuri. Wewe ukitembea wajifurisha furisha tu, kuna nini bwana? Mpaka umfanye mtu ajiulize, labda ninamfanya kitu yule bwana. Hujamfanya lolote, ni tabia yake mbovu. Kwa ukitolewa salamu itikia vizuri na bashasha, yaleta mahaba baina ya Waislamu. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.